Ijumaa njema, Ijumaa ya baraka, ambapo mpenzi mtazamaji ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Unjambo? Basi karibu sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, tuendelee na kubarikiwa kwa pamoja na neno la Mwenyezi Mungu ambalo tunaletewa na mtumishi wake, sio mwingine mbali ni Reverend Francis Namu kutoka kanisa la ABC Mathingau Yatta Pastorate Machakos Sub Headquarter. Nikitumai kwamba uko tayari kabisa kuweza na kupokea hizi baraka kwa wingi. Karibu.
Ningependa ndugu dada mpendwa mtazamaji, tukaweze kufungua siku ya leo kwa maombi. Kwa hivyo jipange na ujiandae, tunapoendelea na kujifundisha neno la Mungu tukaweze kusaidika. Tuombe. Mungu wetu, tunakushukuru, tunainua jina lako kwa sababu unatupenda na unatujali. Wakati huu mzuri ambapo umetuamsha, nataka kusoma neno lako na kujifundisha, ukatuongoze. Katika Yesu Kristo tumeomba, amina. Mtazamaji, asubuhi ya leo ningependa tukaweze kusoma neno la Mungu ambalo litatukumbusha mambo muhimu ambayo tulianza wakati tulipookoka. Tusome kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 21, tuanze mstari huo wa 15 na tumalizie na huo mstari wa 19. Tuombe pamoja. Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simon Petro, "Je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa?" Akamwambia, "Naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Lisha wanakondoo wangu." Akamwambia tena mara ya pili, "Simoni wa Yohana, wanipenda?" Akamwambia, "Ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Chunga kondoo zangu." Akamwambia mara ya tatu, "Simoni wa Yohana, wanipenda?" Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, "Wanipenda?" Akamwambia, "Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda." Yesu akamwambia, "Lisha kondoo zangu." Akasema, "Amini amini nakuambia, wakati ulipokuwa kijana ulikuwa ukijifunga mwenyewe na kwenda utakako, lakini utakapokuwa mzee utainyosha mikono yako na mwingine atakufunga na kukuchukua usikotaka." Akasema neno hilo kwa kuonyesha ni kwa mauti gani atakayomtukuza Mungu. Naye akiisha kusema hayo, akamwambia, "Nifuate." Bwana asifiwe. Kurudi nyuma, kuyarudia yaliyo ya kale. Hayo ndiyo mambo ambayo ningependa tukaweze kuyazungumzia siku ya leo. Ni vizuri, najua mtu anapoamini anaingia katika wokovu kwa nguvu, kwa bidii, kwa kujitolea na kwa kufanya kila jambo katika mambo ama katika hali ambayo inakubalika na inastahili. Lakini kumbe tunapokuwa tuna safari hii ya Ukristo, unaweza ukaanza kuona mambo kuna changamoto ndani yake. Na kwa sababu huyu aliyeamini Kristo ni kama hakuelewa ya kwamba japokuwa sisi ni Wakristo, mambo ambayo ni magumu lazima yatufuate na yatupate. Ndipo unaona hawa mitume, Yesu alipokuwa anazungumza na wao, walikuwa wamerudi nyuma kwa sababu ya changamoto. Wakati huu kanisa lilikuwa limeanza kuwa na mambo magumu, wengine wanateswa, wengine wanauawa jinsi vile Yesu alivyouawa. Ukimtaja Kristo unapigwa.
na unaumizwa. Wakaona hii kazi imekuwa ngumu, haya maisha ya Kristo ni magumu. Wengine wakarudia zile kazi zao za kale, wakaacha mambo ya kumfuata Kristo. Na ndipo unaona Kristo anamuuliza Petro, je, kweli wewe unanipenda? Kwa sababu mwenye kupenda mwingine hawezi akaacha huo upendo kwa ajili ya shida ama kwa mateso ama kwa changamoto yoyote ile. Ndipo mtazamaji, nakuambia na nakuuliza, ulipojiunga na Ukristo wako, uliamua kabisa ama changamoto zilizokupata katika Ukristo wako uliweza kurudi nyuma na ukasema, ai, heri nirudi nikafanye zile kazi ambazo nilikuwa nazifanya. Hebu nirudi nikakae na wale ambao nilikuwa nakaa na wao, kwa sababu tulikuwa tunaishi maisha mazuri, lakini hapa kuna mambo magumu. Nilikuwa tu ninatembea vile ninataka, nilikuwa huru, nilikuwa natumia chochote, lakini hapa ni kama nimefungwa kiasi. Siwezi nikapigwa nikose kupiga mwenzangu, siwezi nikatukanwa ninyamaze, siwezi nikakula vyakula hivi vya aina hii. Hai, ni maisha magumu haya. Na ndivyo wakati changamoto zilipowapata wanafunzi wa Yesu, wakaamua waachane na kazi ya kumfuata Kristo na wakarudi. Je, unaendelea na upendo ule wa kwanza ama umerudi nyuma ukazirudia tabia za kale kwa sababu ya changamoto ambazo ziko mbele? Mtazamaji, ukiamua kumfuata Kristo unajitolea kabisa, kufa kupona, liwe liwalo, unaenda kabisa. Hata wale ambao unatembea pamoja nao wakijaribu kubadilika, wewe tu unang'ang'ana na unasimama imara. Nataka kukuambia ya kwamba kumpenda Yesu Kristo ni gharama. Wakati wa kifo huwa unampenda Kristo. Wakati wa mateso unasimama na Kristo. Kunao wengine ambapo wanapotembea katika kazi hii, wanapozungumza wakiwa na shida na mtu aitokee aanze kusema thibitisha ukweli wa jambo hili, unaangalia, unaogopa, kwa sababu unajua nikisema ukweli nitaweza kuumizwa ama nitatolewa mahali ambapo nipo ama watu watanichukia. Unazungumza mambo ya uongo. Hapana, ni kusimama na Kristo na kusema ukweli, kwa sababu unamtetea Kristo. Ndipo akaulizwa mwana wa Yohana, unanipenda? Kwa sababu alikuwa anajaribu kuonyesha Kristo anampenda, lakini wakati mateso yalipotokea, changamoto zilipokuja, ule upendo alikuwa anamuonyesha Kristo ukaisha, na akarudi kufua samaki, akarudia kazi za kale. Hata wengi ambao walikuwa Wakristo walipojiunga na Ukristo, changamoto zilipokuja wameweza kurudi nyuma. Wengine wamerudia kazi za kale, wengine wameanguka, wengine tu unaweza kumuona unauliza, huyu ndiye yule ambaye alikuwa anaimba, huyu ndiye yule alikuwa anahubiri, huyu ndiye yule mtu ambaye alikuwa anasimama kanisani anatoa ushuhuda. Tunaona kama Kristo anakuja. Kumeendaje? Ni vile hakusimama imara na kuamua. Ukristo ni wa kuamua kabisa, liwe na liwalo, kuwe na aina gani, kuwe kukoaje, unasimama kwa kusema. Watu wanasema hakika huyu ni Mkristo. Kwa hivyo ni vizuri kutunza na kusimamia Ukristo wetu. Tusiyarudie mambo ya kale kwa ajili ya changamoto za dunia. Ni kumfuata Yesu Kristo kama wafuasi wake. Kuwe na kifo, kuwe na nini, kuwe na mambo magumu, Ni kusimama na kutetea. Kwa hivyo tusiweze kurudi nyuma kama vile wanafunzi wake walivyopatana na mateso wakarudi. Lakini hata kama hivyo, Yesu angali anatupenda, anatuinua. Wakati tunaposinzia anatutia nguvu. Hilo ndilo jambo la maana sana. Tumuite Kristo karibu nasi. Hata wakati mambo yanabadilika, tumuite Mungu. Mtazamaji, usirudi nyuma. Hata ukikumbana na jambo ngumu kiasi gani, jitie nguvu, simama, kwa sababu Kristo ako mbele yetu. Bwana akubariki na alibariki neno lake. Amina. Tunakushukuru Baba yetu kwa ajili ya kututia nguvu kwa neno lako na katika maisha haya ya Kikristo. Japo kuwa kuna changamoto na magumu ambayo tunapatana nayo, tunaomba nguvu za Roho Mtakatifu zikaendelee na kututia nguvu, tusije tukalemewa na safari hii ama tukayarudia ya kale, kwa sababu ulitutoa huko, tunataka kukufuata hadi mwisho. Tusaidie na utusaidie kwa kila jambo, na ni katika jina safi la Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba. Amina.
Upendo wa Yesu wa kweli unaonekana yani kupitia kwa matendo, unaonekana kupitia kuhudumia na wengine. Hapa tumeweza na kuona gumzo katikati ya Yesu na Simon Petro, ambapo anamuuliza mara tatu, je, Simoni Petro unanipenda? Basi akimwambia tu yes ama ndiyo, anamwambia kwamba lisha kondoo wangu, chunga kondoo wangu. Mara ngapi? Tatu. Ni kumaanisha kwamba huo upendo tutaweza na kuwaonyesha wakati ambapo tunahudumia kundi la Yesu, tunahudumia watoto wa Yesu, tunahudumia na wale wengine. Je, wewe huwa unahudumia wale wengine ili ukaweza na kuonekana kweli kabisa hata huyo Yesu unampenda? Je, unampenda? Kama unampenda, endelea na kulisha kondoo wake, endelea na kuhudumia wale wengine, kuonyeshana kwamba huo upendo unasema kwamba unampenda Yesu kweli kabisa, ni upendo wa kweli, utaweza na kuonekana kupitia kwa matendo. Ni siku ambapo ndugu zetu wanaenda katika nyumba za ibada kuabudu Mwenyezi Mungu. Ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Bye bye.